Kampuni ya usambazaji wa filamu duniani Lionsgate iko mbioni kufanya reboot ya filamu ya HIGHLANDER ya mwaka 1986. HIGHLANDER ni filamu ya mwaka 1986 iliyokuwa ikimhusu mpiga mapanga kutokea nchini Scotland Bwana Connor MacLeod aliyezaliwa mwaka 1518 akiwa na nguvu za kimiujiza zilizomkinga na kifo, yani alikuwa ni immortal, kupigana na wapiga panga wengine ambao nao walikuwa ni immortals wenye nia ovu ili kuwaua na kumshinda kiongozi wao Bwana Kurgan. Filamu hiyo iliyoongozwa na Lucille Mulcahy ilipata jumla ya kura 7 chini ya 10 katika mtandao wa IMDb na asilimia 71 katika mtandao wa Rotten Tomatoes, huku asilimia 87 ya watazamaji wakipenda filamu hiyo na kufanya kuwa ni moja kati ya filamu bora katika miaka 1980. Filamu ya HIGHLANDER ilisambazwa na kampuni ya 20th Century Studios ikiwa bado inaitwa 20th Century Fox ikishirikiana pamoja na Warner Bros na Columbia Pictures huku ikiandaliwa kwa bajeti ya dola milioni 19 za Kimarekani. Kupitia mtandao wa Deadline umeripoti kuwa kampuni ya Lionsgate imetoa kitita cha takriban dola za Kimarekani milioni 100 kwa ajili ya marudio ya filamu hiyo ya mwaka 1986. Huku mwigizaji Henry Cavill anayesifika kwa kucheza filamu na tamthilia mbalimbali kwa mfano Man of Steel na The Witcher akipokea kijiti kutoka kwa mwigizaji na mtayarishaji wa filamu nchini Scotland Bwana Christopher Lambert kwa kucheza uhusika wa Connor MacLeod. Filamu hiyo ya HIGHLANDER itaongozwa na Bwana Chad Stahelski ambaye ni mwongozaji mahiri aliyeongoza filamu nne katika mfululizo wa filamu za John_Wick, yani kuanzia John_Wick Chapter 1 mpaka John_Wick Chapter 4, na pia amehusika kama mtayarishaji wa tamthilia ya The Continental: The World of John_Wick. Bwana Chad alinukuliwa na mtandao wa Deadline akisema ya kuwa hii filamu itakuwa ni John_Wick mwenye mapanga. Ikiwa bado haijafahamika ni lini filamu hiyo itaanza kurekodiwa, ila tungoje kuona filamu hiyo ikiachiliwa kati ya mwaka 2025 au 2026.